Jamani, ni Steve. Unajua watu wengi sisi tukimwongeleaga Steve tunatania sana eh? Mtu wa misiba, mtu wa nini, lakini unajua msiba ni kitu cha hisia kali eh? Unajua kwani nyinyi wangapi hapa ambao mmefiwa? Ni wote mlifanikiwa kwenda kwenye msiba. Kuna wengine wanatafuta hadi sababu za kutokwenda. Lakini kuna nani ambaye anatafuta sababu ya kwenda kuunganisha msiba ambao sio wa ndugu yake? Ni Steve. Yaani kiukweli mtu apewe maua yake jamani. Hakuna msiba ambao Steve amesimamia haujafanikiwa, watu wakaondoka kwa amani bila mavurugu vurugu ya ajabu. Umeshanipata? Kwa kitu kama hichi amekipambania kwa muda mrefu sana. Mimi nakuja hapa kwa ajili ya kuweza kusupport tasnia yangu, kuweza kusaidia pale ambako mimi naweza kusaidia. Jamani, nipeni na mimi majukumu mawili matatu, nitasogeza hapa na pale. Ni kitu ambacho mimi nakuja kufanya hapa. Lakini Steve amekipambania kwa muda mrefu sana, ambaye ndo mwenyekiti wa kila kitu hapa, ambaye amekuja amesimamia hili jambo mpaka ameenda kutafuta angalau watu ambao wanaweza kutusaidia waweke mabango, wengine waweke viti. Kwa kila mmoja amekuja na jambo lake hapa. Hata ukiuliza hata budget ya event ni shilingi ngapi, hakuna anayejua. Kuna mwingine amekuja hapa ameleta viti vyake 300, mwingine akaja akaombwa akaleta vitu vyake 1000. Kwa hiyo ni watu ambao wamekuja kuleta hisia zao. Ukiangalia hapa sasa hivi chifu, mnaoneni hisia tu za watu. Kuna watu wa mabango wameprint vitu hapo, unakuta mtu amesema tu mimi nitajazia wino. Kwa hiyo ukimuuliza mtu umeinvest nini, akwambie wino? Hapana. Atakwambia hata bajeti kwamba mimi nimeinvest vitu vya kama milioni 3 katika sehemu kama hiyo. Lakini ukiangalia hivyo unaona watu wameungana kwa ajili ya kuja kuweza kuwaenzi wale watu ambao waliwagusa, aidha ni kwa mziki, alitangaza au aliorganize hata vitu kama background, kama Mheshimiwa Ruge Mutahaba. Umeona? Yeye hata ukuagi kwa kuna wengine hata unaweza kuta hawamjui sura yake. Ndio mara kwanza labda amemuona leo, lakini amefanikisha vitu vingapi kwenye background? Nyinyi ikiwemo. Unajua sasa hivi kamera zote zinaniangalia mimi, lakini zimeshikwa na mtu. Umeshanipata? Mnatamani na nyinyi muwe na nafasi yenu ya kuonekana, mpewe heshima yenu kwa kazi mnaoifanya nyinyi. Mnahitaji na nyinyi mje mfike sehemu kwamba jamani, sisi tulichangia kufikisha ujumbe fulani kwa huku nyuma. Huu ujumbe umeenda kujenga kitu fulani. Video zina trend, lakini wanao trend kwenye video ni kina nani? Walio ndani ya video. Aliyetengeneza video unamjua? Humjui. Maybe it's about time na nyinyi mkaja kutafuta katika engo ambayo mkaanza kupeana heshima wenyewe. Mnatuzwa hata za watangazaji? Hamna. What are you doing? Mnapeana heshima vipi? Inamaanisha mje mjiegeshe kwenye kamera siku mbili, kesho yake naona nataka uje mbele ya kamera. Wangapi wakae mbele ya kamera? Nyuma ya kamera takaa nani? Kiukweli kuna mambo mengi sana ambayo yanagusa sisi wenyewe na heshima zetu na kazi tunazozifanya katika hili tasnia la kufikisha ujumbe kwa wananchi. Ni ujumbe tu. Hii ni biashara ya ujumbe. Mziki ulianzishwa pia katika kuweza kuhamasisha watu ambao wana machungu, au kuanzishwa eti kwa ajili ya kuentertain tu, kwa ajili ya kuhamasisha watu wenye machungu. Watu wamekaa kwenye mashamba wanalima sijui ni nini zile cotton zile, eh? Wamekaa wanalima cotton kule, watu watumwa wa Marekani. Kuna wasisi huku ambao watu walikuwa wanaenda jeshini kupigana vita. Wazee wameamka asubuhi wanasema jamani, tunaendeni huku tuna mikuki tu. Wazee wana bunduki wale. Tunafanyaje? Kanainuka kabendi ndo kanaimbisha imbisha watu, jamani, juu walileli teremke mama. Ai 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 mama, wanaingia jeshini watu wanaenda kuua watu na mikuki. Wengine ndo wameambiwa na Kinjekitile kuna maji tu, watu semeni maji, risasi zinayeyuka. Watu watendaje? Wana ari tu, wana mziki. Ule mziki ndo umewapa watu amshamsha. Watu waliopitia jeshini nadhani mnaamini. Bila ile mchaka mchaka na zile chenja unaweza usimalize hata kama ni kilomita 2 za kukimbia. Kwa hiyo tasnia ni nini? Tasnia ni hisia. Tasnia nzima ni hisia. Yeah.
ST Bongo, nyumbani kwanza.